Kutapika na kuhara au kuhara damu. Ugonjwa wa kipindupindu, naomba niwaelezee. Kipindupindu kinatokea pale ambapo wale bakteria wa Vibrio cholera wamezaliana na kuwa wengi kwenye eneo husika. Na wanapozaliana maana yake wametoka wapi? Vibrio cholera ni wadudu ambao wanao pia wanakaa kwenye kinyesi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuwa ameugua kipindupindu au kwa lugha ya kigeni kuita cholera, mtu huyo tafsiri yake ni kwamba amekula mavi yakiwa mabichi. Sasa anaweza aidha ameamua kuchukua na mkono wake akala, au ametumia maji ambayo yamechanganyikana na kinyesi, yale maji ambayo hajachemshwa na kuchujwa, au ametumia chakula ambacho amekiosha kwa kutumia maji machafu yaliyokuwa yamechanganyikana na kile kinyesi. Kwa muktadha huo, tunawafundisha au kuwaelimisha wananchi wote wa mkoa wa Kagera, hasa wananchi wa manispaa ya Bukoba kuwa kwa wale ambao wana kasumba au tabia ya kuwa kipindi cha mvua wanatapisha vyoo vyao kwa ajili ya kufanya ili wabakize space vyoo vinapokuwa vinakaribia kujaa, wanahatarisha maisha ya wananchi wengine bila sababu. Unahatarisha maisha ya mtu ambaye hujui, kwa sababu kwa mji kama huu wa Bukoba vipo vijito vingi au wanaviita vigera au zile zinaita water tributaries, zile branches. Watu baadhi walioko mbali na vyanzo vya maji ya uhakika wanapenda kutumia yale maji kuosha vyombo au kufua nguo au kudeki nyumbani, wakiwa wanaogopa gharama za kuchukua maji kutoka kwenye maeneo rasmi ya BUWASA. Suala hilo ni hatari sana, kwa sababu maji wanayoyatumia ni yale ambapo watu wale ambao akili zao ni pungufu, naweza nikawaita watu ambao akili zao ni pungufu, hawajui taratibu na ambao hawajali utu wa watu wengine, wanatapisha vyoo vyao kuvielekeza kwenye vile vijito. Kwa hiyo wapo watu ambao nasema akili zao ni pungufu, hawajali hata zile taasisi ambapo viongozi wanaruhusu kutapisha vyoo bila kufata zile taratibu za kutumia magari na kunyonya vile vyoo kuvipeleka kwenye water lagoon, alafu wakapelekea wananchi yale maji kuyatapisha kwa kipindi cha mvua ili zile run of water zipeleke kule yasafirishwe kwenda sehemu mbalimbali. Wanahatarisha maisha ya watu wengine na ni wauaji wakubwa. Na kinachofanyika, naomba niwatangazie kuwa sheria ya afya ya jamii namba 1 mwaka 2009 inasema utakapombaini mtu anaweka ile nuisance au chukizo kwa mtu yoyote, atatozwa faini inayoanzia shilingi 300,000 lakini isizidi milioni 5 kulinganisha na uzito wa tatizo unavyoenda kuathiri watu wengine. Sasa natoa rai kwa mtu yoyote atakayebainika anatiririsha maji machafu kutoka kwenye kaya yake, aidha yale maji yanayotoka kwenye bafu kwa sababu yana wale wadudu wa helminthosis na uchafu ule wa watu wanapostanji au jitawadha kwenye sehemu za haja kubwa, na yale maji yakawa yanatiririka kwenye mitaa na yakabainika kwenye mito, tukafuatilia mpaka kwako yanakotoka, sheria kali itafata mkondo wake dhidi yako. Hilo naomba lizingatiwe, na wanaopaswa kuzingatia au kutekeleza swala hilo haraka ni wale viongozi wa serikali waliopewa majukumu katika maeneo yao, including watendaji wote wa kata waliopo katika maeneo husika, watendaji wote wa mitaa walioko katika maeneo husika, wahudumu wa afya ngazi za jamii waliopo katika maeneo husika, wakishirikiana na zile kamati za afya na usafi za kila kijiji, kila mtaa na kila kata, wahakikishe wanapita kwenye maeneo na kubaini wale watu, kuwapa ilani za kufanya ukarabati au maboresho haraka, na mtu anapobaini kurudia zoezi hilo atozwe faini kama sheria inavyoelekeza. Na tukifanya hivyo tutaepukana na haya mazingira machafuzi, na tukifanya hivyo tutaepukana na changamoto hizi ambazo zinapelekea wananchi wengi kuugua, na badala yake wananchi watakaa salama, tutapata nguvu kazi ya kuweza kufanya kazi kwa kuzalisha fedha na kufanya maendeleo badala ya kumalizia fedha kwenye vituo vya tiba kwa kununua madawa na watu wanaugua na kunyong'onyea kwa muda mrefu. Ndugu wananchi wote wa mkoa wa Kagera, ninatoa rai na kuwaelekeza kuwa kuanzia sasa tumeamua kufungua kampeni kabambe ya usafi Ambayo inaitwa mita 5 usafi wangu, usafi wangu mita 5. Maana ya kampeni hiyo ni kwamba kila mmoja anapaswa kuhakikisha kwenye eneo lake analofanyia kazi, kama ni duka, ukitazama hivi macho yako mbele, ukaangalia mita 5, kuna aina yoyote ya taka iliyoko pale, aidha kipande cha karatasi au mti au kipande cha tofali au kitu chochote ambacho hakipaswi kuwa hapo mahala pake, au kuna magugu, unapaswa kuwa umeviondoa haraka iwezekanavyo kabla timu ya wataalamu haijakufikia. Na omba mfahamu kuwa majani ambayo hayajapandwa.